Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Queen, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwanza kwa kuwa mshindi wa pili wa shindano hili.
Asante sana.
Kwanza unaweza ukazungumziaje Miss Tanzania, ulipokeaje mpaka ukaamua kushiriki na kitu gani kilikupa motive ya kushiriki?
It's always something ambacho nilikuwa was looking forward to ever since nakuwa. It's a platform ambayo inawapa vijana, especially vijana wa kike, kuweza kujiexpress, kuonyesha uwezo walionao katika jamii. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja niwe mmoja wao wa Miss Tanzania, na hopefully leo ime happen and I made it to the first runner up. Yes.
Wakati ulikuwa ukipita mbele hapa, watu wengi walikuwa wakikushangilia sana na ikatengeneza kama hofu fulani kwa watu, wakawa wanaamini kuwa Queen ndo mshindi wa Miss Tanzania. Umepokeaje kwanza matokeo na unadhani kwa nini watu wengi walikuwa wanakupenda sana na walikuwa wanaamini kwamba wewe ndo mshindi?
Matokeo nimepokea vizuri kabisa. Kwanza it's an overwhelming experience kuona kwamba ninafanya kitu ninachokipenda then watu wana appreciate. Hicho ni kitu ambacho kinanipa sana faraja na nguvu ya kuendelea kufanya ninachokiamini. Kwa hiyo that was an amazing experience, and kuwa mshindi wa pili pia, it doesn't mean kwamba I'll stop here. I'll continue to do what I'm best at kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniamini and I don't want to let them down. Yes.
Kwa hiyo baada ya hapa tutarajie kitu gani kutoka kwa Queen au ndo unaishia hapa hapa?
I never end here. Obviously, I will go on. I've been doing modeling and also nitaanza kuparticipate kwa sababu sio kwamba ukiwa Miss Tanzania that means ndo utakuwa una participate kwenye charity works. But I'm also Miss Kinondoni, without forgetting representing Dar es Salaam region. So I'll be participating in my social work for Kinondoni people and Dar es Salaam as a whole.
Mafisi, actually mafisi wamekuona wengi. Mwanzo unajua ulikuwa huonekani kwa sababu ulikuwa haujawahi kufika kwenye hadhira kubwa kama hii. Umejipangaje na mafisi ambao kwa hivi sasa ndio watakuwa wengi zaidi wanaokuvizia?
What's the meaning of mafisi?
Mafisi ni wanaume ambao wanapenda wanawake sana, yani akiona tu mwanamke ana fame, by the way ameonekana huku na huku, actually atakutaka.
I know what I'm doing, so that's question. No comments.
Okay, asante.
Thank you.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.